Hapa jezi namba 6 Yanga kutambulishwa leo. Bwana, uongozi wa Yanga kupitia ukurasa wake wa Instagram umeposti kwamba jezi namba 6, mwenye jezi namba 6 ameshafika na leo usiku saa 6 kamili atatambulishwa. Tayari chanzo chetu cha ndani kimepata taarifa juu ya nani atatambulishwa leo ambaye atavaa jezi namba 6. Mikononi mwetu tupo na majina mawili ya wachezaji ambao huenda hao wakatambulishwa leo na kupewa jezi namba 6 mmojawapo. Mchezaji wa kwanza ambaye anatambulishwa leo na kupewa jezi namba 6 anaitwa Zouzoua Pacome. Zouzoua Pacome anakipiga katika klabu ya ASEC Mimosas. Mchezaji huyu anacheza kiungo kwa maana ya namba 8, namba 6 pamoja na namba 10. Pacome ndani ya ASEC Mimosas katika msimu uliopita kwa maana 2022 na 2023 alifanikiwa kuwa mchezaji bora na kuwapita wachezaji wote wa ASEC Mimosas msimu uliopita. Amewapita mchezaji aliyesajiliwa na Simba Kwame Klamo, amempita mchezaji aliyetambulishwa na Yanga Yao Kouassi Attohoula, lakini pia amempita pia Mohamed Zougrona ambaye huyu watu wengi walikuwa wanahisi ndiye atakayekuja kuvaa jezi namba 6 ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Africans, kwa kuwa mchezaji huyo anavaa jezi namba 6 ndani ya ASEC Mimosas. Pacome ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamefanya vizuri kabisa katika michuano ya kombe la shirikisho msimu uliopita na kufanikiwa kuwa miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanawania tuzo ya uchezaji bora wa msimu wa kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu ambao umemalizika. Hivyo Yanga tayari wameshakamilisha usajili wa mchezaji huyo Zouzoua Pacome na kwa mkataba wa miaka 2, jambo ambalo chanzo chetu cha ndani kimesema huenda mchezaji huyo ndiye atakayevaa jezi namba 6 ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Africans, na huenda leo usiku saa 6 kamili akatambulishwa kuwa mchezaji huyo. Mchezaji mwingine ambaye watu wengi wanasema huenda akapewa jezi namba 6 basi anaweza akawa ni mshambuliaji Fiston Kalala Mayele, kwa maana ya kwamba kuna tetesi za mchezaji huyo anaweza akaondoka. Hivyo watu wa Yanga ama viongozi wa Yanga wakaigeuza ile namba 9 kuwa namba 6 na kwamba akawa ni mshambuliaji Fiston Kalala Mayele. Mchezaji mwingine ambaye huenda akapewa jezi namba 6 basi ni Skudu Makudubela. Maktaresa Skudu Makudubela ni raia wa South Africa kwa maana ya Afrika Kusini, ambaye tayari winga huyo ameshamalizana na Yanga na huenda akakabidhiwa jezi namba 6 kulingana na uwezo wake mkubwa wa kuuchezea mpira kwa staili ile ya Shibobo Matete, kwa maana ya kwamba kama unavyofahamu mchezo wa soka kule Afrika Kusini mara zote wamekuwa na ile tamaduni wao wa kuuchezea mpira kwa mbwembwe kweli kweli, jambo ambalo linawafanya watu wengi kuweza kuamini kwamba mchezaji huyu atakuja kuwapa furaha Yanga na ndiye ambaye watamkabidhi jezi namba 6. Kwa hiyo wananchi, saa 6 kamili usiku kuna surprise yenu. Lakini kupitia comment mwananchi unaweza ukashusha hapo na kuandika mchezaji gani ambaye unahisi atapewa jezi namba 6 na kwa nini na kwa sababu gani. Lakini pia kamtazame Pacome Zouzoua.